Yo bwana, habari ya mjini ni Rayvanny na Fahyma. As you know guys, Rayvanny na Fahyma wamerudiana na penzi ni moto moto, mambo ni fire. Kama tunavyoona waliweza kushare posti wakiwa Rayvanny na Fahyma na mtoto wao Jaydan wakila bata hapa na pale wakienjoy. E bwana, sasa bwana Rayvanny ameweza kutangaza ndoa rasmi ya kwake yeye na Fahyma itakayoenda kufanyika hivi karibuni. Haijatangazwa rasmi kwamba ni mwezi gani ama ni muda gani ama ni lini, lakini kwamba ni ndani ya mwaka huu Rayvanny ametangaza ndoa kati yake na Fahyma. E bwana, kama tunavyojua bwana Rayvanny yeye waligombana na Fahyma na alikuwa akideti na Paula Kajala, na kwa upande wake yeye Fahyma alisikika kwamba akitoka kimapenzi na Ibra wa Harmonize, lakini haikuwa rasmi ama hatukuweza kuona hata posti zao. E bwana, tukirudi kwa upande wa Rayvanny na Paula, yeye Rayvanny aliweza kuzinguana na Paula ama kuachana na Paula baada ya kuingia tetesi pale kati ya Paula kuweza kudate na baba yake Harmonize kwa kipindi hicho, ambapo Harmonize yeye alikuwa akidate na Kajala mama yake Paula na walikuwa wakiishi wote na Paula, lakini ikasemekana kwamba Harmonize TZ yeye aliweza kufanya vitendo fulani vichafu vya kutaka kumapproach Paula, yani alitaka kula kuku na yai lake. E bwana, hii ilienda viral na ilikuwa ni story ya town kwa watu wengi sana kama tulivyoishuhudia, na ilikuwa ndio chanzo cha mvurugano kati ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini kati ya hapa na pale ikaja pia ikazua maugomvi kibao na kuweza kuachana. Lakini pia vile Harmonize kama tulivyoona aliweza kujishusha na kuomba msamaha, alitumia nguvu kubwa sana, alienda mpaka kwenye vyombo vya habari na kwenye Instagram yake aliweza kuomba msamaha sana sana sana, lakini mwisho wa siku bwana Bi Kajala, Kajala Frida mwanadada huyu bwana mlimbwende aliweza kumsamehe, kurudisha moyo nyuma na kuendelea kimapenzi na bwana Harmonize. Lakini kwa kipindi hicho bwana Rayvanny yeye sasa aliweza kuachana ama kugombana pamoja na Paula, na tuliona hivi karibuni naye Paula aliweza kufunga ndoa na jamaa fulani hivi Kibosire, utajiri mmoja kutokea kule nchini Nigeria, kama mama yake mwenyewe Kajala Frida alivyoweza kufunguka na kuposti picha ya harusi hiyo. Kama tulivyoona pia harusi ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali wakiwemo akina Juma Lokole, Haji Manara na wengineo. E bwana, sasa up to the next, tukirudi kwenye story bwana Rayvanny yeye amepania kumuoa Fahyma, na katika swala lake hilo basi wasanii kibao wameweza kumpongeza wakiwemo Zuchu, Nandy, Ommy Dimpoz, Alikiba na wengineo. Wameweza kumpongeza sana Rayvanny kwa sababu wanadai kwamba miongoni mwa kapo ama mahusiano ambayo yanapendwa sana na yanashine hapa nchini kwetu Tanzania ni mahusiano ya kwake Rayvanny na Fahyma, yakifuatiwa ama na mahusiano ya Navy Kenzo. Yaani bwana, katika mahusiano ambayo hata mwenyewe ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania yamekuwa yamedumu na mahusiano fulani vyalokaa kinyamwezi yalokaa vizuri, basi utaona mwenyewe ama utapata kushuhudia ama mwenyewe utakuwa ni shahidi kama ulikuwa ni mfuatiliaji ama shabiki wa Rayvanny na Fahyma ama shabiki wa The Navy Kenzo. E bwana, sasa kubwa ya mjini ni hii hapa hii kwamba Mama Dangote yeye kwake ametaka kufanya makubwa baada ya kumpongeza kijana wake ama rafiki wa karibu wa mtoto wake Nasibu Diamond Platnumz, bosi huyo wa Wasafi Media, na Mama Dangote sasa yeye pamoja na mwanae Esma Platnumz wameshirikiana katika udhamini wa Diamond Platnumz na Wasafi Media na Wasafi kiujumla, wameandaa kapati fulani kwa ajili ya kumpongeza Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyma. Na pati hiyo unajua basi itafanyika wapi haijatangazwa rasmi, lakini kwamba imeonekana wakiwa Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wamepiga picha pamoja na wao wakina Rayvanny mwenyewe na biharusi wake Fahyma wakienjoy kama picha unavyoiona hapo. Inasemekana kwamba hiyo ilikuwa ni shughuli ndogo ndogo kapati fulani ka nyumbani, lakini sasa kubwa inakuja kwamba tushuhudie Mama Dangote akitumia pesa mwenyewe, anadai atatoa dola nyingi sana kumzawadia vijana wake ama Rayvanny pamoja na Fahyma atatumia gharama. Na kwenye siku hiyo pia Mama Dangote ameahidi atatoa zawadi ya gari kwake Rayvanny pamoja na Fahyma. E bwana, hii ni kubwa sana, tuone jeuri ya pesa ya mama Dangote itakavyokuwa. E bwana, komenti yako ni ipi? Ama wewe unaona ni kipi kinaendelea? Ama unaona je, haya yanayofanyika ni ya kweli ama ni kiki fulani inajaribu kutengenezwa ili watu waendelee kuishi hapa mjini? E bwana, basi kama wewe ni shabiki yetu mpendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Noma sana.